Tulielezea masala ya imamu au khatibu pia inaingia kuchelewesha kidogo kwa kumsubiri mtu awahi vitu maalumu ndani ya swala. Na katika masala yanayotakiwa pia khatibu wa Ijumaa, umeona mtu ndo ameingia na wewe ndo wamalizia ile khutba. Mathalan sisi tumezoea mara nyingi khutba za kwetu tulisha kusikia inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tunajua sasa tayari kuswaliwa. Lakini sasa wewe wakusema maneno hayo, nimemwona mtu ameingia yuwaswali raka mbili siku ya Ijumaa. Uzuri wewe imamu urefushe kidogo. Kwa nini? Kwa sababu yule maamuma amalize kuswali ile swala apate kuanza na wewe takbira. Ni sunna. Na hapa napenda mnisikilize vizuri, nisikilizeni vizuri. Ni sunna kwa anayeingia msikitini siku ya Ijumaa na khatibu anakhutubu khutba ya Ijumaa. Kwa nini nasema anakhutubu khutba ya Ijumaa? Mathalan hapa Shibu tuna khutba, kuna maelezo ya khutba, kuna na khutba. Ndipo saa nyingine mtu kwambia wewe ustadhi utoa khutba kwa kukaa. Ya akhi, kuwa taratibu. Nilikwambia mimi utoa khutba hapa? Ukiniona nimekaa sitoi khutba. Mimi khutba hupanda yule mimbari. Ukiniona nimekaa natoa maelezo ya khutba. Ile si khutba. Ile wakati ule mtu akizungumza, mtu akifanya lolote, hakuna tatizo, kwa sababu hatuko kwenye khutba. Lakini nikishapanda mimbari, jua sasa hapa ni khutba. Sasa misikiti mingine haiko namna hiyo, moja kwa moja wanapanda mimbari wakatoa khutba. Manake wao khutba yao moja kwa moja inakuwa Kiswahili, na mimi naafikiana, haina tatizo. Wenye msikiti tu mimi hapa hawajaniruhusu, lakini kuna tatizo moja. Ni afadhali tubaki hivi hivi system, kwa sababu mimi naanza hapa msikiti Shibu saa 6, saa 6 dhuhuri bado, na hufai kuanza khutba mpaka dhuhuri ifike. Kwa hiyo tukiwa lao itaturuhusiwa tuambiwe toeni khutba Kiswahili kwenye mimbari, itakuwa khutba fupi, sababu angalia dhuhuri inaingia saa 6:30. Mimi saa 6:30 huwa nimerarua, niko Mtito Andei. Umenifahamu? Ile khutba itakuwa fupi. Sasa unapoingia msikitini na khatibu yuko juu ya mimbari, nisikizeni hapa, kuna mambo mawili muhimu sana. Anaingia msikitini na khatibu yuko juu ya mimbari, anahutubu khutba ya Ijumaa. Ni sunna kabla hajakaa aswali raka mbili, raka ngapi? Mbili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waliyatajawaz fihima, afanye fupi haraka haraka hizi raka mbili za ikiwa khatibu akhutubu, yani swali kwa haraka upate kusikiliza ile. Hutakiwi uswali kwa pole pole, kwa maana mtu uswali mpaka khatibu amemaliza, yeye huswali tu. Hili ni la kwanza. La pili, aliyoko msikitini, na hapa ndo nisikilizeni kwa makini, aliyoko Saidi huko, khatibu amepanda juu ya mimbari, ye yuko ndani ya msikiti na amekaa, yuko msikitini plus amekaa, hafai kuinuka kusimama khatibu akianza kufanya nini? Kuhutubu. Akiinuka akasimama akaswali, swala yake ni batil na hupata madhambi, na ni jukumu la khatibu kumkataza. Sasa we khatibu nena Kiarabu, ule ni Mdigo, hamtafahamiana vipi? Itakubidi hapo sasa umpigie, hey, bosi, hey, usiswali, una ukiswali swala yako potelea mbali. Mi hapa nishawahi kuifanya kama mwakumbuka. Mbona leo Kiswahili leo mix Kiarabu na Kiswahili. Sasa mtu ameinuka kuswali haiswii, maadamu anafanya jambo la haramu. Lengo la khutba ni kukataza watu nini? Makosa. Sasa mtu anafanya makosa, wewe unamwacha eti kisingizio khutba ni Kiarabu. Khutba ni Hotuba ni Kiarabu, Mtume alikuwa kwa Waarabu. Sasa alikuwa anataka Mtume azungumze Kiduruma na yuko kwa Waarabu. Kwa hiyo ukiwa msikitini, nifahamu ni vizuri, umekaa wasoma Suratul Kafi, khatibu hajapanda mimbari, yuko kama mimi vile Shibu, niko chini hapa nazungumzia masala yanayofungamana na khutba ya leo, inuka uswali. Lakini nikishapanda mimbari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, stop kuinuka. Ukiinuka nitakukata, nitakwambia mimi juu ya mimbari, hey, wewe uswalio, haifai kuswali. Ukikasirika bast, sababu ni jukumu langu kukataza munkar. Tumefahamu hapo? Naam, twende masala mengine. Kawaida wewe umekuja, imamu ndio anarukuu, Allahu akbar, wewe hujaingia kwenye swala. Sikiza kwa makini sana. Wewe umekuja, imamu ndio amemaliza kusoma sura, atakurukua, akarukuu, wewe hujafunga swala. Litakiwalo kwako wewe ni ufanye nini? Mwanzo funga swala, kisha ndio ufanye nini? Urukuu. Hii swala ya dhuhuri yatakiwa iwe baada ya kula. Kusomeshana na uzee na njaa shida. Wewe umekuja, imamu ndio amerukuu, Allahu akbar, wewe ndio umeingia sasa msikitini. Wewe watakiwa mwanzo usimame ufunge swala, kisha ndio urukuu, yani kisha upige tena takbira ya pili ya kufanya nini? Ya kurukuu. Lakini ile takbira ya kurukuu si lazima, ni sunna. Lakini watu wengi wanakosea, yeye akija anafanya Allahu akbar, hiyo hiyo ndio anayo anaanguka nayo. Sasa hatujui amepiga takbira kwa ajili ya kuingia ndani ya swala au amepiga takbira kwa ajili ya kufanya nini? Tuko sasa, imamu ukijua watu wanafanya hivi, bora wewe ukirukuu refusha, ili mtu ajue huyu anza kurukuu, mimi nitaweza kufunga swala na nitaweza kusema Allahu akbar ya kufanya nini? Ya kurukuu, ili afunge swala Allahu akbar, ameshafunga swala Allahu akbar, ona makini. Lakini wewe uifanya una haraka sana, umekuja imamu amerukuu, atakumwahi Allahu akbar, na hoyo umekwenda kabisa. Zote mbili hazikuswihi kwenye swala, huyaingia na kwenye rukuu huzengewa. Tumefahamu vizuri hapa. Kadhalika kawaida, haya ni masala nimewahi kuyazungumzia, lakini yamerudia tena yenyewe. Tulizungumza wanaomfuata imamu ni watu aina ngapi? Wawili wanaomfuata imamu. Kuna mmoja anaitwa muwafiq, kuna mmoja anaitwa masbuq. Tukaelezea kwa tafsili. Masbuq ni mtu amekuja hajui imamu atarukuu time gani, manake possibility wakati wowote atafanya nini? Atarukuu. Wa kwanza ni muwafiq, ni mtu amekuja ameanza swala na imamu, yani anajua huyu imamu anakusoma dua al-istiftahi, anakusoma Fatiha, anakusoma sura, manake anajua kwamba mimi bado niko na time ya kutosha. Wewe ni masbuki, ilikuwa hujui imamu atarukuu wakati gani, kitakiwacho jambo linalotakiwa kwako wewe, ukifunga swala automatically siku yoyote ukija msikitini ukafuata jamaa, hujui lakini imamu atarukuu wakati gani, ukiingia tu Allahu akbar, ukishakupiga takbiratul ihrami usitie mbwembwe, yani usijishughulishe na sunna, jishughulishe na faradhi. Yani Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, sio Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamd. Hey, wataka Allahu akbar kabira, njoo mapema.
Kwa sababu lau imamu akarukuu, hufai kurukuu kwa sababu hujasoma Fatiha. Fatiha ni lazima. Dua ulistiftahi ni sunna. Wewe umeshughulisha sunna ukaacha faradhi. Ni kama wewe umekwenda kwenye chakula, ni mfano nakupa, haufanani, lakini kuna kinofu kimoya cha nyama. Wewe una hamu ya kuambua ile nyama, wendani wako piga tonge. Ukitamaka nyama umeambua, wali wote jamaa wamefanya nini? Wamekwenda nao. Mwenye mjinga hapo nani? Usiniambie mimi, si mimi. Nimekwambia wewe umekwenda mahala, wewe mutawakili umeenda mahala, kinofu kiliyoko kimoya, jamaa hushuka na tonge kweli kweli kwenye wali. Wewe una hamu ukate kile kinofu, kitahamaka wewe ndio umekata kinofu, lakini wali umefanya nini? Wale wamepata wali, hawakupata nyama, lakini kila mmoja alhamdulillah. Wewe nyama huyaila na wali, ilikuwa yatakiwa mwanzo wewe upiganie nini? Wali. Sasa mwanzo upigania Fatiha. Sasa huyu masbuk mashallah amesomeshwa akaelewa, amekuja akajua mimi sijui imamu atarukuu saa ngapi, Allahu akbar, akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Imamu akarukuu. Imamu akirukuu aambiwa hapo uliposoma tosha. Alhamdu peke yake ndio saizi yako. Kwa hiyo wewe lazima sasa ufanye nini na wewe? Urukuu. Yeye hakurukuu, akasema sitoweza mpaka mmalize. Akhi, rukuu mpaka mmalize. Sasa imamu akajua huyu ilikuwa ataka anifuate mimi, hakunifuata, miskini ni mjinga, hakusoma. Yeye ana hamu lazima akamilishe suratul Fatiha. Tumwambia imamu, mstahimilie na ujinga wake, vuta hiyo rukuu, ivute mpaka amalize akufuate. Swala ina kazi. Sijui pamefahamika hapa. Wewe ukija, mimi nisharukuu. Wewe ukija, mimi sijarukuu, lakini hujui mimi nitarukuu wakati gani. Ukifunga swala, tafadhali atana na Allahu akbar kabira, atana na audhu billahi. Hizi zote ni sunna. Wewe Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Imamu Allahu akbar, tosheka na hiyo arrahmanir rahim. Wataka kumaliza, ngoja umalize swala, shika mswahafu uisome. Lakini kwako kwenye ile rakaa ni hiyo tu, hicho ulichokisoma tosha. Tumefahamu? Sasa anapobakia yeye kinyume na yule ambaye kwamba mimi nimeanza naye swala kuanzia mwanzo, mimi nikifunga swala Allahu akbar na yeye Allahu akbar, mimi nikasoma Fatiha, kwa bahati yeye hakumaliza Fatiha, tumwambia we subiri, maliza Fatiha, lakini imamu asitoke kwenye sijida ya pili ila na wewe umeshafanya nini? Usharukuu. Mwenyezi Mungu.